Naam, CPCT hawajakosea kabisa. Ninadhani hawajakosea kumwombea makamu wa rais au kuiombea Ikulu kama walivyoombwa. Hawajakosea. Nasema haya kwa sababu naona walio wengi hawakubaliani na ili ombi ambalo lilitolewa au liliombwa na makamu wa rais, akiwaomba hawa watumishi wa Mungu ili wanyoshe mikono yao katika kuiombea Ikulu, kuiombea Ikulu. Sasa mimi kwanza naona busara kubwa, busara ya kutosha, lakini pia nauona utaua kwa huyu mheshimiwa makamu wa rais. Utaua naouona ni huo kwamba yeye ni makamu wa rais, lakini kitendo cha kunyenyekea na kutambua kwamba kuna haja, kuna umuhimu wa kunyosha mikono na kuwaomba watumishi wa Mungu ili pia na wao wanyoshe mikono waikabidhi Ikulu mikononi mwa Mungu. Sasa neno Ikulu ni pana pia. Ikulu ni ofisi ile, Ikulu ni taasisi ile. Ehe. Sasa kitendo chake huyu mtumishi wa Mungu, mimi namuita mtumishi wa Mungu sasa, kutambua hilo nakiona ni cha kimungu sana. Nauona unyenyekevu, nauona ucha Mungu. Maana yake yako mambo ambayo yeye aliyeko ndani ya ofisi, yeye aliyeko Ikulu tayari anadhani kwamba kuna haja mambo hayo kuyakabidhi mbele za Bwana. Naona. Lakini licha ya kusema hivi, si unakumbuka yaliyotokea nyuma hapa eh? Giza chafu, giza baya la kishetani ambalo lilifunika nchi yetu. Aha. Sasa yeye kuomba msaada kwa watumishi wa Mungu ili waweze kuiombea Ikulu. Mimi naona ni jambo la busara kabisa, jambo jema kabisa, jambo zuri kabisa. Jambo zuri kabisa. Ehe. Na watumishi wa Mungu wasingeweza kwanza wangekataa. Mimi binafsi ningesema hatuna watumishi wa Mungu sasa hapa. Kwa nini unakataa? Unakataa kwa nini? Yaani mtu anahitaji maombi, anahitaji kuombewa, ana shida, ametambua kwamba kuna tatizo mahala fulani la kiroho, eh? Alafu nakataa. Wewe ni mtumishi wa Mungu eh? Kama unakataa kumwombea sasa, ulitaka ufanye nini wewe sasa? Unajua, hebu tuseme jambo jingine. Toba ya kiongozi, toba ya kiongozi wa kitaifa sio toba kama mtu wa kawaida. Nadhani neno hili pia tulikumbuke. Toba ya kiongozi, toba ya rais, eh? Toba ya rais, toba ya namna hiyo, ya watu wa namna hiyo. Tusitarajie kwamba ni toba ya mtu wa kawaida. Kuna jinsi inavyotoka, kuna jinsi inavyofanana, kuna jinsi inavyofanana. Na binafsi mimi naziona dalili za kutosha za toba kwa hao, au niseme kwa Ikulu. Naziona dalili nyingi sana za toba, za toba, za toba, za kujutia yaliyokwisha kupita. Naona sasa wanafikia hatua hiyo, wanaomba msaada kwa watumishi wa Mungu ili wawaombee, waiombee ofisi, waiombee ofisi, waiombee Ikulu. Alafu watu wanafikiri kwamba waliofanya maombi yale walikosea. Hapana, hapana, hapana. Maombi yale yaliyofanywa katika ulimwengu wa roho, kwa wale wanaofahamu habari za ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho ni maombi ambayo tayari kuna milango inafungwa kama Mheshimiwa Makamu wa Rais alivyoomba kwamba milango fulani fulani mibaya ifungwe pale Ikulu. Sasa hilo neno pia ni pana, lazima tuingie ndani, ni pana. Asingeweza kusema 1 2 3 4 5 6 7 8 9.
Hilo ni neno ambalo lazima wewe uliye mtumishi wa Mungu ulijue na ulitambue kwamba neno milango iliyo mibaya inayoweza kuishambulia Ikulu ifungwe. Neno hilo ni pana, ni pana. Kwa hiyo milango ni mingi. Unaona kuna milango ya ndani kwa ndani, mle Ikulu ndani kwa ndani mle mle, lakini pia hata milango ya nje, ya nje. Adui anaweza katoka ndani au akatoka nje, yote ni milango hiyo. Naona sasa mtumishi wa Mungu yeye aliomba milango inaweza kuishambulia Ikulu iweze kufungwa kutokana na maombi ya watumishi wa Mungu. Kwa hiyo ni jambo jema hili, jambo jema hili. Kwa hiyo mimi naamini CPCT kitendo chao kuchukua hatua wakanyosha mikono kama walivyoombwa ili waielekeze Ikulu, wakatamka maneno mawili matatu yaliyotoka kwenye kilindi cha imani kali. Yale maombi si bure, yale maneno waliotamka si bure, ile mikono walioinyosha kuelekezea Ikulu si bure. Kuna jambo limefanyika. Unajua, tunakumbuka maandiko matakatifu, nyie watu wa neno la Mungu. Anasemaje? Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, Mambo ya Nyakati ile 7:14 kwanza nadhani pale, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wataitwa, okay. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza. Sorry, ya kuna mtu amepita hapa ameniondoa kwenye uwepo kidogo. Ya, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kunitafuta uso, nitasikia kutoka juu mbinguni na nitashuka nitaiponya nchi yao. Unaona? Kwa hiyo ni maombi hayo, maombi hayo, maombi hayo. So katika maombi ni maneno yanayokuwa yanatamkwa, na maneno yanayotamkwa yale tunasema ni kama it's like seeds, ni kama mbegu. Mtu anapokuwa naomba ni kama panda mbegu mahala fulani. Sasa zile mbegu katika ulimwengu wa kiroho tunatarajia zinapopandwa ziote. Ziote. Na zinapoota sasa zinakwenda kuondoa mbegu chafu za ibilisi zisizofaa. Naona zinakwenda kuondoa mishale, mipango miovu, mikakati miovu, hila, vitu vya namna hiyo, kutokana na nini? Na maombi au zile mbegu ambazo za neno la Mungu au za maombi zinazokuwa zimepandwa kutokana na jambo husika. Kwa hiyo Ikulu kama Ikulu ni sehemu ambayo adui analenga ashambulie, analenga aumize, analenga haribu, wale avuruge. Naona sasa inapokuwa Ikulu imeombewa, imekabidhiwa mbele za Bwana, basi yale ambayo yalilengwa na Ibilisi, Mungu anapisha mbali. Mungu anapisha mbali, hata kama yakitokea, hata kama yakitokea, inawezekana yakatokea kwa extent, kwa viwango ambavyo sivyo vile ambavyo Ibilisi alikuwa amelenga. Unaweza kujikuta Ibilisi alikuwa amelenga kufanya jambo kubwa sana, jambo baya mno, lakini maombi yanapokuwa yamefanyika, naona basi hata yale yatakayotokea inawezekana yakawa katika extent ndogo sana. Naona. Kwa hiyo maombi ni silaha, maombi ni muhimu. Maombi ni muhimu. Kwa maana hiyo mimi nawapongeza CPCT, nawapongeza huyu mheshimiwa mwenyekiti mpya wa CPCT, Bishop Venon, Dr. Venon Fernandez, Venon Fernandez, something like that. Nampongeza sana kwa kulielewa hilo, kalipokea na wakaweza kuombea taifa, kuombea Ikulu kama makuu ya nchi pale. Naona na niwatie moyo wale ambao wanaona hakufanya sawa, hawakufanya sahihi, hawakufanya vizuri. Turudi nyuma tutafakari pia, turudi nyuma tutafakari pamoja. Ili jambo alilofanya ni jambo jema, ni jambo jema. Unajua watu wanatarajia kwamba wanatarajia, kuna watu wanaotegemea hivi kwamba basi wangeona makamu wa rais anapiga magoti, apiga magoti, basi anyoshe mikono, basi alie machozi, basi aombe toba, basi Hapana, mwanzo nimesema kwamba toba hizi lazima ujue huyu mtu niliye naye toba yake inakaa katika mfumo upi. Unaona? Ni nani, ni nani, ni nani, na toba yake inakaa katika mfumo, na maneno yake, mazungumzo yake, hotuba zake ni za namna gani? Ni hotuba za regression, ni hotuba za kujutia tatizo, ni hotuba za kutubu, ni hotuba za kujutia. Lazima kujua. Sasa kama nilivyosema hapo awali, yanayosemwa na baadhi ya viongozi, hotuba zao ukisikiliza vizuri, unaona kwamba ndani ya hotuba ya zile, ndani ya maneno yale, kuna toba, kuna toba, kuna nia ya matengenezo, kuna nia ya kurejesha roho zilizo kata tamaa, kuna nia ya kupangusa watu machozi. Ndiyo tunachokiona sasa. Kwa hiyo lazima tuyaone hayo, tuyaone hayo na tuweze kuwaombea viongozi. Tuombee serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nasema tena hilo pia, nasema tena tuiombee. Tumwombee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Nalitamka jina hilo makusudi. Tumuombee. Unajua hapo nyuma pia niwahi kusema katika klipu zangu kwamba kwa wale waumini wa Biblia, maandiko matakatifu anasema kwamba nitampiga mchungaji alafu kondoo watatawanyika. Sasa mchungaji wa taifa ni nani? Mchungaji wa Tanzania ni nani? Ni rais. Ni rais. Alafu waumini na kina nani? Waumini ni mimi na wewe. Wananchi ndio waumini wa nchi. Sasa anapopigwa kiongozi wa taifa, kiongozi wa nchi, rais akapigwa, anapigwaje? Simaanishi kupigwa fimbo, nielewe vizuri. Unaweza kapigwa kwa njia nyingi tu, njia nyingi tu. Ndio maana sasa tunaposema tumuombee, manake tunafunga milango mingine ambayo inaweza kuzidi kuwa fimbo ya Ibilisi kumshambulia kiongozi. Sasa anapokuwa amepigwa kiongozi wa nchi, basi waumini hamna nafasi tena. Waumini ni wapi? Nimesema tena, narudia, waumini wananchi, hamtapona. Mtaponea wapi? Mtaponea wapi? Yatatokea haya na yale na yale na yale kama yaliyokwisha kutokea. Umeona? Naona. So ni kwa sababu hiyo, kwa maana hiyo lazima tumwombee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na inawezekana Tanzania yetu hii ili jambo likaja kutusumbua kidogo, kutusumbua kidogo. Kama hatutalijua kwamba tunahitaji kuombea rais, kuombea Ikulu kama ilivyofanywa juzi hapa, kama hatutalijua hilo, na au kama watu watalijua lakini wakaomba bila kudhamiria, bila kudhamiria, naona inawezekana pia likatusumbua zaidi na lisiwe jema mbele za Bwana. Sisi tunakusudia, walio wengi wanakusudia basi rais apomoke chini magoti. Hapana, hapana. Toba yake tunaiona, maneno yake tunayaona, tunaona kusudio lake la moyo tunaliona, sivyo kama tunavyoweza kufikiria. Naona kama kuliwahi kutokea kusahau kwa njia moja au nyingine, kama mwanadamu, yes, mwanadamu, naona, lakini tunaona kusudio lake la toba, maneno yake, mazungumzo yake, matendo yake, tunaona kwamba ya matendo ni ya toba. Kwa hiyo lazima tumuombee, lakini pia tuombee serikali nzima, serikali nzima, tuombee taifa, tuombee nchi nzima, viongozi, tuombee watumishi wa Mungu. Maneno haya yanawafaa watumishi wa Mungu. Haya, watumishi wa Mungu mnielewe sasa, naongea na nyinyi watumishi wa Mungu sana sana. Sasa hawa watanielewa zaidi, lakini pia na wewe ni mtumishi wa Mungu pia, si unajua mtumishi wa Mungu pia na wewe nielewe pia. Yaani tuyatafakari mambo haya, tafakari mazingira haya kwa undani wake, kwa undani wake, tafakari tu, tafakari tu, tafakari tu. Kama watu wanasema hakuna usingewaombea, asingeomba. Asingeomba. Vernon mwanzoni alionekana kama vile ana msimamo mzuri, sasa anaonekana kupoteza msimamo. Amepoteza msimamo katika wapi? Ameombwa aliombee, aiombee Ikulu. Ameombwa aiombee Ikulu. Sasa tunasema amepoteza msimamo katika lipi sasa? Katika lipi tena? Naona. Kwa hiyo mimi nasema watumishi wa Mungu tuyaangalie haya, tusipozidi kuyaangalia kwa macho ya kiroho, kwa macho ya kiroho tunaweza kujikuta tunazidi kutengeneza tatizo.
Badala ya kumsihi Mungu akatuondolea tatizo ambalo tulikwisha kuliona. Aha, tulikwisha kuliona. Mimi nihitimishe hivi, nimpongeze makamu wa rais Mheshimiwa Nchimbi. Kupongeza sana Nchimbi, nakupongeza sana. Nimeyaona macho ya kiroho kwako. Unayo macho ya kiroho, unayo macho ya kiroho ya kutambua kwamba Ikulu inahitaji kuombewa. Yaani hilo neno ni neno la kiutu uzima wa kiroho. Usingeweza kusema mengi au yote, hapana. Hilo neno linatosha tu, linatosha watu tukaelewa. Kwenda kupongeza kwa hilo, na naamini maombi yaliyofanyika Mungu anafanya kazi, na tutazidi kuomba pia, na tutazidi kuiombea serikali. Na mimi naungana na wale CPCT waliosema kwamba tutaiombea serikali, na mimi nasema tutazidi kuiombea serikali. Lakini pia kwa yale mabaya, of course, kwa yale mabaya kama hata mwenyekiti alivyosema, tutasema. Kwa yale mabaya tutasema, tutaonya, tutaoji, tutakaripia, tutayakataa. Lakini kwa mema pia bado tutapongeza na kuiombea nchi. Na mimi ndio msimamo wangu huo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumpongeza Nchimbi, lakini pia niwapongeze pia CPCT na mwenyekiti, kitendo cha kunyosha mkono na kuombea Ikulu ni chema. Tuzidi kuombea na tuzidi kuikabidhi mbele za Bwana. Mungu atatenda muujiza. Naam, ameshatenda muujiza mpaka sasa. Taifa la Tanzania mpaka sasa linakwenda kuelekea katika amani ya kutosha na haki ya kutosha. Mungu ndiye mwenye haki. Mungu ndiye mwenye haki na haki yote, haki ya kila namna inatoka kwa Bwana. Haki itatokeza kama jua la asubuhi. Haki itatokeza kama jua la asubuhi kwa maombi. Kwa maombi. Lakini dawa ya moto pia sio moto. Dawa ya moto sio moto. Habari za jino kwa jino hapana. Kulipizana jino kwa jino hapana. Lazima tumwache Mungu mwenyewe atende kazi. Mungu mwenyewe aokoe. Mungu mwenyewe aponye na kusamehe na kutakasa. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tuendelee kuiombea serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tumwombee Rais Samia Suluhu Hassan. Tumwombee, ndiye rais, whether you like it or not, ndiye rais. Tumwombee. Asante.